Huu ni wasaa wa chakula cha ubongo kutoka hapa mjini YouTube. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Ama kwa hakika bila wewe chakula cha ubongo hakina maana. Leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kusogezea tiba asilia ya magonjwa takribani 14. Naam, kaa kwa utulivu, tege sikio uweze kuambuambua tiba ya magonjwa 14, magonjwa tofauti tofauti na tiba yake kwa njia ya asili. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Tafadhali karibu uweze kupata mawili matatu. Ugonjwa wa kwanza ni dawa ya mtoto anayeshtukashtuka usiku na kulialia usiku. Naam, kama una mtoto anashtuka usiku, analialia usiku, tafuta majani ya mbaazi, tafuta maganda ya kitunguu swaumu, kinyesi cha tembo pamoja na mvuje. Kisha saga kwa pamoja vitu vyako, kisha funga kwenye kitambaa cheusi, halafu shona kama irizi, halafu mfungie mtoto kiunoni. Kushtuka, kulialia usiku kutapotea. Mbili, tiba ya jino ambalo linauma. Naam, kama unasumbuliwa na maumivu ya jino, chemsha majani ya mbaazi pamoja na chumvi ya mawe, halafu utakuwa unajisukutua ingali bado ya uvuguvugu. Fanya hivyo kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 tu, utakwenda kupona maumivu ya jino. Tatu, karibu nikupe faida za gamba la konokono. Konokono gamba lake hutibu bawasiri. Namna ya kufanya: unguza gamba lake, kisha changanya na mafuta ya mnyonyo, kisha utakuwa unajipaka kwenye bawasiri kutwa mara tatu kwa muda wa siku 27. Bawasiri itaondoka moja kwa moja. Mbili, faida ya gamba la konokono hutibu vidonda vya tumbo. Cha kufanya, tafuta konokono, unguza gamba lake, kisha saga unga huo wa gamba la konokono. Ukisha usaga, chukua kijiko kimoja cha chai, weka kwenye chai isiyokuwa na sukari, halafu kunywa kutwa mara tatu kwa siku 27. Vidonda vya tumbo vitapona moja kwa moja. Tiba ya tatu ni tiba ya mdudu wa kidole. Naam, tiba ya mdudu wa kidole. Ponda ponda majani ya choroko, kisha weka kwenye kidole chako kutwa mara mbili kwa muda wa siku 2. Naam, majani ya choroko ya ponde ponde, vilingisha kwenye kidole, weka asubuhi mpaka jioni na weka usiku wakati wa kulala uweze kuamka nayo asubuhi. Mbili, tiba nyingine ya mdudu wa kidole, toboa katikati tunda la tulatula ama ndulele, kisha chomeka kwenye kidole chako, utapona. Lakini tiba nyingine ya mdudu wa kidole, ponda ponda majani ya luduta, kisha weka kwenye kidole chako, utapona. Lakini nne, tiba ya mdudu wa kidole, weka utomvu wa mti mnyaa kwanza, kisha kwa juu yake weka karanga mbichi ambazo umezisaga, ambazo umeziponda ponda. Zote hizo ni tiba zake, utapona moja kwa moja. Nimekujuza tiba 4 tofauti za changamoto ya mdudu wa kidole. Zote hizo ni tiba zake. Kwa hiyo unaweza kuchagua mojawapo kati ya hizo ambayo itakufaa, utatumia. Nne, tiba ya kizunguzungu. Kama una kizunguzungu, unguza majani ya mti wa mwembe pamoja na majani ya mbaazi, kisha saga kwa pamoja, alafu utakuwa unaoga kutwa mara mbili kwa siku 3. Kizunguzungu kitaondoka. Tano, tiba ya uvimbe tumboni na uvimbe kwenye kizazi. Tafuta majani ya mstaferi, mizizi ya mkunde pori, jivu la jikoni, chumvi ya mawe kidogo, habati soda ya unga, mizizi ya mtopetope. Vyote hivyo saga kwa pamoja, kisha utakuwa unakunywa nusu kikombe cha chai ukichanganya na maji ya moto kutwa mara tatu kwa muda wa siku 30. Uvimbe tumboni, uvimbe kwenye kizazi vitaondoka. Nimekwambia tafuta majani ya mstaferi, mizizi ya mkunde pori, jivu la jikoni, chumvi ya mawe kidogo, habati soda ya unga, mizizi ya mti wa mtopetope. Vyote ukishavipata hivyo, saga vyote kwa pamoja, alafu huo mchanganyiko uwe unachanganya kwenye maji ya moto, nusu kikombe cha chai, weka kijiko kimoja, tumia kutwa mara tatu kwa muda wa siku 30. Tiba ya sita, tiba ya vichomi mwilini na maumivu ya mwili pamoja na uchovu usiokuwa na sababu mwilini mwako. Unguza majani ya mti wa mwembe, kisha changanya na tangawizi ya unga. Halafu utakuwa unakunywa kikombe kimoja kile cha chai cha dawa yako kwa maji ya vuguvugu kutwa mara tatu, na fungu lingine la dawa hiyo utakuwa unaoga kutwa mara mbili. Zoezi lote lifanyike kwa muda wa siku 7 tu, utapona moja kwa moja. 7, tiba ya kuondoa mawe kwenye figo. Naam, tiba ya kuondoa mawe kwenye figo. Ponda ponda mbegu za mkomamanga. Ponda ponda upate rojo lake. Alafu utakuwa unaweka kidogo kwenye kikombe cha maziwa fresh unakunywa. Zoezi hilo lifanyike kutwa mara tatu kwa muda wa siku 30. Ponda ponda mbegu za mkomamanga, pata rojorojo ile, alafu chukua kidogo, changanya kwenye kikombe cha maziwa freshi, kunywa kutwa mara tatu huo mchanganyiko kwa siku 30. Utakwenda kuondoa changamoto ya mawe kwenye figo. 8, nikupe dawa ya kuacha pombe. Naam, dawa ya kuacha pombe. Changanya mavi ya kuku yaliyosagwa pamoja na dawa ya mzizi wa mpingi. Kisha utaweka nusu kijiko cha chai cha hiyo dawa yako kwenye pombe, alafu kunywa. Hapo lazima utakwenda kutapika sana, na huo ndio utakuwa mwisho wa kunywa pombe, maana utakuwa ukisikia tu harufu ya pombe unaishia kutapika. Tafuta mavi ya kuku ambayo yamesagwa vizuri, tafuta pia na mzizi wa mpingi, saga vizuri, changanya, alafu utaweka nusu kijiko cha hiyo dawa kwenye pombe, alafu kunywa. Baada ya hapo lazima utapike sana, na itakuwa ndio mwisho wa wewe kunywa pombe kuanzia siku hiyo. 9, tiba ya vidonda vya tumbo. Ili ujitibu vidonda vya tumbo, tafuta majani ya mbuyu, tafuta majani ya mkomamanga, tafuta maganda ya tunda la parachichi. Vyote hivyo saga kwa pamoja, na saga vikiwa vyote vimekauka. Yaani majani ya mbuyu yamekauka, majani ya mkomamanga yamekauka, maganda ya tunda la parachichi pia yawe yamekauka. Vyote kwa pamoja saga, alafu ukisha saga utakuwa unachanganya kidogo kwenye maji moto, kijiko kimoja cha huo unga kwenye maji ya moto. Kunywa kutwa mara tatu kwa siku 30, vidonda vya tumbo vitakuwa vimeondoka. 10, ni kusogezee tiba ya mtoto kuchelewa kutembea. Kama una mtoto amechelewa kutembea, ponda ponda mizizi ya mgomba wa ndizi. Naam, chimba mizizi ya mgomba wa ndizi, ponda ponda, kisha changanya na manyoya ya mbwa, manyoya ya miguuni. Alafu utamfungia magotini usiku anapotaka kulala, alafu kesho yake asubuhi unamtoa. Fanya zoezi hilo kwa siku 14, na kila siku mtengenezee dawa mpya. Ponda ponda mizizi ya mgomba, kisha changanya na manyoya ya mbwa ya miguuni, alafu mfungie mtoto kwenye magoti yake usiku anapokwenda kulala, alafu kesho yake asubuhi unamfungua. Fanya zoezi hilo kwa muda wa siku 14, na kila siku hakikisha umemtengenezea dawa nyingine. Ama kwa hakika utakuja hapa kunitafuta kuniambia kwamba umefanikiwa. Tiba ya 11 ni tiba ya mtu anayetokwa damu puani. Tiba ya mtu ambaye anatokwa damu puani. Tiba yake, jifukize miba ya karungu yeye, ule moshi uwe unaingia puani. Fanya hivyo kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Unamfahamu karungu yeye? Ana miba miba hivi kama nungunungu, lakini miba yake ni midogo midogo. Tafuta miba hiyo, alafu uwe unachoma ukijifukiza asubuhi, mchana, jioni, moshi wake uingie puani. Changamoto ya damu kutoka puani itapotea. Lakini nikupe pia dawa nyingine.
Tafuta gamba la nyoka. Ukishapata gamba la nyoka, liunguze moto. Likishaungua moto, unga wake ule jipakae puani kwenye matundu ya pua kidogo kidogo, hakika utakwenda kupona hiyo changamoto, hutoiona tena. 12, kama unasumbuliwa na matatizo ya nyonga na magoti kuuma na mifupa kusagika, basi tumia tiba hii. Naam, kama unapokuwa unatembea nyonga inauma, magoti yanauma, mifupa inasagika, nikwambie chemsha bamia kisha uwe unakunywa supu yake kutwa mara 3 kwa siku 21 mfululizo, tatizo litakwisha. Tafuta bamia, chemsha supu yake uwe unakunywa, unakula pia na zenyewe asubuhi, mchana, jioni, siku 21, mifupa kuuma, mifupa kusagika, nyonga, magoti kuuma, hutosikia tena. Tiba nyingine ni tiba ya UTI. Kama unaumwa UTI sugu, chemsha mchaichai pamoja na kivumbasi ndani yake, kisha uwe unakunywa kila mara, yaani ufanye kwamba hiyo ndiyo chai yako, hiyo ndiyo maji yako. Hakika ukifanya hivyo, ndani ya siku 5 tu utakwenda kupona UTI. Utakuja hapa kunishukuru. Hii ni tiba nzuri ya ugonjwa wa UTI sugu. Chemsha mchaichai, ndani yake pia tia na kivumbasi humo, alafu uwe unakunywa kama chai tu, kama maji tu, kwa muda wa siku 5 mfululizo. UTI bye bye hiyo. 13, kama mtoto wako anasumbuliwa na majipu kwenye mwili au anatokwa majitu magumu magumu kwenye mwili wake kama vile majipu na mwili unakuwa na joto sana, tumia dawa hii. Saga kwa pamoja majani ya mwarobaini, majani ambayo yamekauka. Saga na vidonge 5 vya PPF pamoja na panado 5, kisha changanya pamoja, saga, kisha utakuwa unamuogeshea na kumnywesha kutwa mara 6 ndani ya siku 21. Tatizo litakuwa limekwisha kabisa. 14 na mwisho ni kusogezea hapa tiba ya kuleta mvuto kwenye mwili wako. Tiba ya kuleta mvuto kwenye mwili wako. Watu watakupenda sana na utakuwa unapata bahati nyingi mno, bahati ambazo mwanzo ulikuwa huzipati. Cha kufanya, tafuta mizizi ya mti wa mtulatula au nyanyapori. Pia tafuta sukari ya kawaida, chumvi ya mawe pamoja na majivu. Hivyo vyote hivyo utavichemsha, kisha uwe unaoga kutwa mara 2 huo mchanganyiko. Fanya hivyo kwa muda wa siku 14. Hakika utakuja hapa Chakula cha Ubongo kunitafuta na kunishukuru pia. Nimekujuza tiba za asili za magonjwa tofauti tofauti, magonjwa takribani 14. Bila shaka utakuwa umepatapata mawili matatu. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nami ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Asante na uwe na wakati mwema. Na kushukuru sana.